أنت الإله الواحد الحق الذي كل القلوب له تقر وتشهد. ويا رسول الله، يا خير مبعوث وأفضل مرسل وشفيع قوم أذنبوا وأساءوا، أنوارك العظمى إذا ما حلت يوم القيامة في الورى سعداء. Mlezi wetu, shekhe wetu, baba yetu Sharif Muhammad Ahmad Badawi, shekhe wetu wa mkoa Shekhe Taha Kilambo, baba yangu, mwalimu wangu Imam Juma, kama tulivyopata jina tumepata kulisikia hivi sasa, Bwana Mtumi, kaka yangu imamu wangu Sheikh Shabani Hija, Sheikh Haidar Imam, wazee wetu, makhalifa mliotoka sehemu mbalimbali, walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti, mashawishi na nyote mliohudhuria. Watu wa siasa wanasema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa namna ya kipekee najikuta nina fahari kubwa kusimama mbele yenu wakati huu baada ya kupewa amri na ruksa na mlezi wangu Sharif Muhammad Ahmad Badawi, na inawezekana kwa hili jina ambalo nimepewa kuitwa Adam, inawezekana ilikuwa imezingatiwa kuwa kuna siku itatokea kama hii ya leo kuweza kusimama mbele ya mabwana wakubwa, lakini kitakachosababisha kuweza kusimama kwanza ni jina. Kwa hivyo nikapewa jina hilo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Lakini pia nazidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana njema walionijengea walezi wangu hawa, walimu wangu, Mwenyezi Mungu azidi kuzithibitisha dhana hizo, ili na mimi niwe watu miongoni mwa watu katika siku zijazo. Lakini pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binafsi ni mara yangu ya kwanza kukanyaga katika ardhi hii, ardhi ambayo mbele yetu kuna bwana mkubwa hapo amelala. Tumepata historia ya Sheikh Mnei bin Juma mwaka 1940 amekanyaga katika ardhi hizi na amefanya kazi kubwa za kuwafanya watu wawe watu.
Amin.
Falsafa zinatuambia kwamba idha aradta an yabqa dhikruka ba'da mautika fa'mal wahidan min ithnain, ukitaka utajo wako na ionekane kuwa bado upo katika maisha hata baada ya kufa kwako, basi fanya jambo moja kati ya mambo mawili. I'mal ma yastahiqu an yuktab, fanya jambo ambalo litastahiki kuandikwa. Au iktub ma yastahiqu an yuqra, au andika kitakachostahiki kusomwa.
Andika kitakachostahiki kusomwa au fanya kitakachostahiki kuandikwa. Ukiyafanya hayo, utajo wako utaendelea kuwepo. Shekhe wetu Sheikh Thnei bin Jumaa amefanya yote hayo, na ndiyo maana leo kila mmoja inapofika hauli yake popote alipo, hata kama hana nauli, basi itapatikana kwa namna ambayo hata yeye mwenyewe pia hajui imepatikana vipi, lakini aje na afike katika viwanja hivi, aonane na shekhe na wazungumze, apate baraka za shekhe. Kuna vitu vingine tukivizingatia, unatamani lau lile jambo likufike wewe, lakini cha kujiuliza, mimi na wewe tuna jambo gani ambalo tumelifanya tutakapokufa na sisi tutakumbukwa? Mara nyingi nimekuwa nikitoa usia huu ya kwamba Muislamu usikubali kufa, usikubali kufa ila baada ya kuacha athari itakayoweza kukufanya ukumbukwe kwa mema yako baada ya kufa kwako. Na haina maana kwamba muda wa kufa umefika, anakuja mtoa roho alafu useme sitaki kwa sababu hujafanya. Sina maana hiyo, lakini maana yangu kuu ni kwamba kuanzia sasa, hebu tafuta jambo lolote ung'ang'anie nalo jambo hilo, usitoke kwenye hilo jambo, ufe kwenye hilo jambo, na ukifa hapo, maana yake utaendelea kukumbukwa hata baada ya kufa kwako. Wenzetu hawa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu walionyesha utayari wao mbele za Mungu na Mungu akawasaidia. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ukionyesha nia na Mungu atakuelekeza katika lile ulitakalo, na utakufa kwenye hilo jambo, na baada ya hapo ukiondoka, basi utakumbukwa kwa hilo jema ambalo wewe umeliacha. Ndugu zangu, aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum, tutengeneze nyoyo zetu kwanza kabla hatujatengeneza matendo yetu. Moyo ndicho kitu ambacho kitakachotufanya lolote tufanyalo lilete thamani na tija katika maisha yetu. Lau tukiharibu nyoyo zetu, basi hatutakuwa watu katika watu. Wanachuoni wa elimu ya nafsi wanatuambia katika mwili wa mwanadamu viko vitu kadhaa ambavyo hivyo vimehusishwa na mwanadamu, na kila kimoja kina utendakazi wake katika kumfanya mwanadamu aweze kumudu majukumu yake ya kila siku, lakini awe na tahadhari ya makusudi kuhakikisha kwamba analolifanya basi lisitoke nje ya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu na kumpendezesha. Moja katika hivyo vitu tumepewa nyoyo. Moyo ambayo ni quwwatu tafakuri wa tadabbur, ni zile nguvu za kufikiri na kuzingatia. Sasa nguvu zetu za kufikiri na kuzingatia ziwe sawasawa. Ikifikia mahala nguvu hizi za kufikiri na kuzingatia zitakuwa ni dhaifu, hatutakuwa watu katika watu, na lazima tutatolewa katika mfumo unaotakiwa wa kibinadamu, tutapelekwa kwingine. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha, tambueni kwamba katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengemaa basi hutengemaa mwili mzima, matendo yake yote yanatengemaa yanakuwa mazuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kikiharibika basi mwili mzima pia unaharibika. Ala wa hiya alqalbi, tambueni kipande hicho ni moyo. Tumezoea kuona katika mitaa yetu kuna gari la kiserikali likipita maarufu linaitwa Defender. Defender lile kuna watu wamekamatwa, wamewekwa mle ndani.
Ukiwatazama watu wale wana mikono miwili kama yako, wana miguu miwili kama ya kwako. Ukiwatazama wao na wewe hakuna tofauti, lakini jiulize, kwa nini wewe wamekuacha kisha wamewakamata wale? Kuna kitu katika miili yao kimeharibika, hakiko sawa. Kwa hivyo hata serikali inaona kuachiwa huru watu hawa ambao nyoyo zao zimechafuka, nyoyo zao ni mbaya, wanaweza kuhatarisha hata maisha ya watu wengine. Idhan, kuepusha hilo ni lazima wadhibitiwe kisheria, ifikie mahala kwamba wanakaa mahala mpaka ikionekana sasa wako sawa waachiwe. Lakini wewe inawezekana ukawa ni katika wale ambao moyo wako uko sawasawa na hujihusishi na vitu ambavyo wale wanajihusisha navyo, na ndiyo maana ukawa umesalimika. Kwa hivyo moyo ukitengemaa, maana yake na matendo yako pia yanatengemaa. Kuna kiswa wanatuambia mashekhe, kuna vijana fulani walisoma kijijini, kisha wakaenda mjini kuongeza elimu na maalumati. Walipopata likizo wanarudi kule kijijini, wakawa wanazungumza na shekhe wao, lakini shekhe yule hajui kunyoosha, kutia hapa ndio fatha, kwenye fatha yeye anaweka kisra, kwenye kisra yeye anaweka dhumma, anaongea Kiarabu lakini wala hachungi ile misingi ya nahwu. Wale wanafunzi kwa sababu wametoka mjini wakawa wanamcheka mwalimu, na yeye alijua kwamba hawa wananicheka kitu fulani, lakini nitawafundisha tu. Wale vijana wakaenda kukoga mtoni. Wakati wanakoga kule, nguo zao wameziweka juu hivi mahala kwenye jiwe, akaja simba jirani wa zile nguo akawa amekaa na yeye. Wale wakawa wanapiga makelele kumuona yule mnyama yuko pale, watatokaje? Sasa wakataka kuvuka ng'ambo ya mto. Kwa bahati kule kuna mzee naye anashughulika na masala yake ya kilimo, akawaambia, nyie vijana msije huku kwa sababu hapo kati kuna mamba mkubwa, jana kala mtwa, rudini huko huko. Vijana wakawa na shauku ya kutaka kujua, mwalimu, dua gani umesoma, umeongea na simba akaondoka. Wakawa wanataka kujua kwamba labda pengine kuna dua aliyoisoma mwalimu, na huku wakimshukuru baada ya kukata tamaa juu ya maisha yao. Lakini baadaye mwalimu akawaambia, aslahtumul lisana fakhiftumul asada wa aslahna alquluba fakhafa alasadu. Nyie mmetengeneza ndimi zenu, mnaongea Kiarabu vizuri sana, mmetengeneza ndimi lakini mmemuogopa simba. Sisi tumetengeneza nyoyo, simba mwenyewe kaogopa.
Salla ala nabi.
Kwa hivyo msingi wa maisha si kutengeneza ulimi utamke vizuri matamshi, lakini tengeneza moyo uweze kuzingatia vizuri mambo yako. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Nyoyo za wacha Mungu zina macho. Moyo wa mcha Mungu una macho, huwa unaona mambo ambayo hayaonwi kwa macho ya kawaida. Na nyoyo hizo zina mbawa, lakini hazina manyusi yani, ila zinaruka zinakwenda mpaka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana inafikia mahala kwamba mtu akitengeneza moyo wake akajikurubisha vizuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatengeneza uhusiano wake na Mungu ukawa mzuri, inafikia mahala Mungu ndo anakuwa jicho lako unalotazamia, Mungu anakuwa mkono wako unaoshikia, Mungu anakuwa ndiyo ulimi wako unaosemea, unalolisema linakuwa limo ndani ya uangalizi, na Mungu anachukua dhamana katika kulifanya hilo. Inna lillahi ibadan idha aradu arada. Mungu ana watu katika hii dunia wakitaka jambo na Mungu anataka hilo hilo. Kiufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kubadili maamuzi yake na akafuata lile unalolitaka wewe, lakini kwa masharti.
Baada ya wewe kuwa tayari kutekeleza la Mungu, basi Mungu yuko tayari kutekeleza la kwako lolote lile. Tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mengi ambayo inatakiwa tuyafanye. Miongoni mwa hayo istighfar, jambo ambalo ndiyo msingi mkubwa na dawa kubwa katika maisha yetu, lakini wengi tumeghafilika nalo jambo hili. Ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kwa siku alikuwa analeta istighfari zaidi ya mara 70, pamoja kwamba yeye amepewa taufiki ya kutokutenda dhambi, lakini hata kama atatenda dhambi Mungu kashaisamehe dhambi hiyo, haikewi dhambi Mtume Muhammad baada ya kupewa taufiki ya kutokutenda dhambi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pamoja na hayo bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakithirisha kumuomba Mungu msamaha. Jambo hili ni muhimu sana katika maisha yetu, kwa sababu ndio litakwenda kutengeneza utaratibu na mfumo mzima wa maisha yetu, ili nasi tuonekane kuwa ni watu miongoni mwa watu. Tukimwambia Mungu jambo basi akubali kupitia ibada hizo. Ilipata kutokea wakati fulani, kuna kijana mmoja alikuwa anapita karibu hivi au jirani na msikiti, akamuona mzee mmoja ametandika mkeka amekaa pale msikitini. Akamuuliza, vipi, mbona umekaa hapa usiku? Anasema, leo nimekusudia kukesha, lakini watu wa msikiti wamesema msikiti wao wanafunga huu, na mimi nikaamua nikae hapa niendelee kufanya ibada zangu hapa mpaka asubuhi. Yule kijana akaambia, kama hutajali mzee, naomba ibada zako ukafanyie kwangu, uwe mgeni wangu leo. Yule mzee akakubali, wakaenda nyumbani. Alipofika akamuonyesha chumba cha kulala ni hiki, kama utaamua kulala, lakini kama utataka kufanya ibada zako basi utafanyia hapa, maji haya hapa, chakula hiki na kila kitu akamwekea. Yule mzee akaendelea kufanya ibada zake, lakini cha ajabu alichokiona, yule mwenyeji wake yeye alikuwa ni mtu ambaye kazi yake ni kukanda ngano na kuchoma mikate, kisha asubuhi kuisambaza katika maduka kwa ajili ya kuinua kipato na uchumi wake. Lakini kucha nzima yule mzee alichokuwa akimsikia mwenyeji wake wakati anakanda ngano na kuchoma mikate, yeye alikuwa ni neno istighfari halimtoki kwenye kinywa chake kwa swigha tofauti, mpaka asubuhi inafika, yule bwana kazi yake ni istighfari tu. Baada ya kusalimiana asubuhi, yule mzee akamwambia kijana, nimeona jambo la ajabu kwako, naomba nikushauri. Kwa nini usimuombe Mungu kupitia jambo hili unaolifanya? Na wallahi hakuna mtu mwenye kudumu na jambo kama hili isipokuwa Mungu atamfanikishia kila alitakalo. Kwa nini na wewe usitumie fursa hii? Yule kijana akasema, ni kweli mzee wangu, hakuna jambo ambalo nitamwambia Mungu kisha asinipe. Hakuna. Yaani haijawahi kutokea Mungu nimwambie siku moja, leo nakanda kilo 200 za ngano, naomba ikifika saa 4 zishe, halafu zisiishe. Haijawahi kutokea. Ninachokisema Mungu ananifanikishia, isipokuwa jambo moja tu mpaka sasa ndio Mungu hajanipa, na ndio maana ninaendelea kulifanya. Yule mzee akamuuliza ni jambo gani? Akasema, ru'yatu Abi Hanifa, nataka kumuona Abu Hanifa, sijamuona. Nasikia ni mzee mcha Mungu, ni mwanachuoni mkubwa, lengo langu niguse tu mkono wake aniombee dua basi. Yule mzee akamshika mabega yule kijana akamwambia, abshir, ana huwa Abu Hanifa, furahi, mie ndo Abu Hanifa mwenyewe.
Salu ala nabi.
Huyo uliokuwa ukimtaka na kumtamani siku moja ushike mkono wake na akuombee dua, ndio mimi, furahi. Yule kijana pale pale akaanguka chini kwa furaha, akawa analia, hajama sururu alayya hatta annahu min farhi ma qad sarrani abkani ya ainu qad sara albuka laki adatan tabkina fi farahin wa fi ahzani. Analia, asema nimemwomba Mungu nishike tu mkono wa mzee huyo na aniombee dua, lakini kwa hii istighfari Mungu kamlaza mzee huyo kwenye nyumba yangu, amekula chakula changu, amenawa maji yangu, amefanya ibada zake kwenye nyumba yangu. Yaani nilichomuomba Mungu kanizidishia zaidi.
Na akamwombea, akazidi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu kwa ajili ya kutumikia dini na Uislamu, lakini pia ainue kipato na uchumi katika familia yake, jambo ambalo ndio muhimu pia hata kwenye dini, kwa sababu dini hii bila ya uchumi hatuwezi kwenda. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapopeleka watoto wetu kusoma katika mahala, ni lazima tuangalie wapi wanakwenda kusoma. Hakuna mahala palipobakiwa na adabu na heshima isipokuwa kwenye tarika. Tunaomba dua zenu babangu, mzee wangu Sharif Muhammad Ahmad Badawi, ili na sisi tuwe watu katika watu. Haya niliyoyasema kama ni mazuri basi ndio alionituma Sharifu niseme, na kama nimesema baya hilo hajanituma bali ni la kwangu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.